Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Na mtazamaji wa Umela Media, kama upo kwenye nchi zinazozungumza Kifaransa, mimi naweza nikakwambia tu kwamba bonjour, lakini kama upo nchi zinazozungumza Kijapani, mimi nikwambia konnichiwa. Lakini kwa Waingereza, how are you doing? Vile vile kwa Tanzania, Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla, mambo ni aje? Naamini kwamba mko vizuri na harakati za hapa na pale zinakuwa zinaendelea kama kawaida. Sasa ripoti iliyonao kwenye michezo ni kuhusiana na Young Africans kupitia kwa mchezaji wake beki kisiki kutoka Zanzibar Koplo Bacca, ambaye ameendelea kuwa na kiwango kizuri kabisa kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara na hata michuano ya kimataifa. Bado Bacca ameendelea kuwa bora sana. Sasa kuna jambo mchambuzi wa soka Wilson Oruma amewaambia Young Africans kuhusiana na Bacca. Sasa kabla sijakujuza jambo hilo ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo, bonyeza neno subscribe na kwako litasomeka subscribe. Usiache pia kubonyeza alama kengele, kwa sababu hiyo itakufanya uweze kuzipata taarifa zetu kwa wakati pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Mimi naitwa Swaksaidi na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa mchambuzi wa soka nchini Tanzania Wilson Oruma amewatahadharisha Young Africans kwa hivi sasa kuendelea kumlinda mchezaji wa kwao Koplo Bacca kutokana na kiwango kizuri ambacho ameendelea kukionesha kwenye mechi mbalimbali na michuano kadhaa ambayo wanakuwa wanashiriki, na amewatahadharisha kwamba kama wasipompa ofa za kutosha, wasipompa fedha za kutosha, inawezekana Bacca akatimka na kwenda kutafuta marisho sehemu nyingine, kwa sababu hivi sasa ni klabu nyingi barani Afrika ambazo zitakuwa zinaisaka saini yake kutokana na kiwango ambacho amekuwa akikionesha. Na ametolea mfano mzuri kwenye mechi ambayo Young Africans wamecheza na JKT Tanzania. Bacca ni mmoja kati ya mabeki ambao wamesababisha Young Africans kutokufungwa kutokana na uhodari wake katika kufanya saves, na uhodari wake katika kufanya tackling, na uhodari wake katika kufanya man marking kwenye mpira wa miguu, kwa maana kwamba kuna baadhi ya mipira unaona kwamba hii ina uhatari mkubwa, lakini pindi inapokuwa imefika kwa Bacca yeye inakuwa ni nyepesi na ni rahisi kuiondoa. Ni nadra sana kupata mabeki wenye kalba kama ya Bacca kwa Tanzania, na amekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wamehusika katika kufanya tackling Tanzania hata kwenye timu ya taifa. Ukiangalia kipindi inashiriki AFCON, Bacca ni moja kati ya mabeki ambao walikuwa wanatazamwa na watu wengi sana na walikuwa wanaongelewa na vizuri na hata makocha wengine ambao walikuwa wanaenda kucheza na timu ya taifa ya Tanzania. Moja kati ya makocha ambao walikubali moto wa Bacca ni pamoja na kocha wa Congo DR kipindi kile wamekutana na Taifa Stars pale AFCON. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Young Africans na wao pia lazima wahakikishe wanaendelea kumlinda Koplo Bacca. Kinyume na hapo, inawezekana msimu ujao akatimkia kwenye klabu nyingine kubwa barani Afrika na mambo yakawa si mambo kwa upande wa Young Africans. Wewe unaonaje kiwango cha Bacca mtazamaji? Unaweza kuniambia hapo neno gani unampa Bacca kutokana na kiwango ambacho amekuwa akionyesha ndani ya Young Africans? Andika kwenye neno la kutolea maoni hapo, na ujumbe wako nitausoma na naamini mambo yatakwenda vizuri zaidi. Asante, naendelea kutufuatilia kile inapoitwa leo. Cha msingi bonyeza neno subscribe kama ambavyo nimekuambia hapo awali, kama bado hujafanya hivyo, kwa sababu hiyo itakuwezesha kuzipata ripoti zetu zote saa 24 siku 7 za wiki. Kama timu ya Umela Media tunakupenda sana.